Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Kama ilivyo ada, leo tena tumekutana na mchungaji hapa, mchungaji Herman John. Tunataka tuzungumze naye juu ya swala zima moja ambalo sasa hivi limeshika akili za watu juu ya ishu nzima ya jamaa moja anaitwa P Diddy. P Diddy ni rapa na msanii wa miondoko ya rapa na hip hop kule nchini Marekani, ambaye amekamatwa na serikali ya Marekani na kuwekwa ndani kwa maana ya selo, huku shauri lake la uchunguzi likiendelewa kufanyiwa utafiti juu ya hizo tuhuma ambazo yeye anatuhumiwa. Bwana P Diddy anatuhumiwa kwa mashtaka mbalimbali ya unyanyasaji wa kingono kwa watu mbalimbali duniani maarufu, hasa wanamuziki ikiwemo wa kiume, wengine wametokea bara la Afrika, wengine wakitokea kule kule nchini Marekani. Jambo kubwa yeye inasemekana ni mtu ambaye amewalawiti, anafanya mambo ya upuuzi kweli kweli huyu bwana P Diddy. Sasa tumemwalika hapa mchungaji tuhojiane naye. Kwa nini mpaka watu wanafikia wanauza utu wao, mpaka wanaenda kujiuza kwa mwanaume mwingine ili tu waweze kufanikiwa kwenye masuala yao ya kiuchumi, ya kimuziki na mambo mengine ya kimaisha?
Ni njema kabisa, namshukuru Mungu.
Naona umeweza kututembelea leo tena hapa kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media.
Nashukuru kwamba tumepata nafasi angalau tuweze kuzungumza na watazamaji wa Mnyasa Media.
Umesikia sikia habari zinazomhusu huyu mtu anaitwa P Diddy wa kule Marekani?
Si kuzisikia lakini nimepata kusoma kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu zimekuwa ni taarifa ambazo zimetrend sana wiki hii ambayo tunaimaliza. Kwa hiyo na mimi nimeziona kwenye mitandao.
Nimefurahi sana kama umeweza kuzipata. Bila shaka mtazamaji wa Mnyasa Media atapata kitu hapa ambacho nilikuwa nakitamani nikipate toka kwako. P Diddy inaonekana ni mtu ambaye ameweza kuwalawiti wanaume wengi, yani amefanya naye mapenzi ya jinsia moja kule nchini Marekani, na ukizingatia serikali ya Marekani imeweza kuchukua hatua ya kumkamata yule bwana baada ya tuhuma hizo nyingi kujirudia rudia. Serikali ya Marekani imemtia nguvuni, imemweka sero. Sasa swali langu kubwa, kwa nini watu mpaka wanafikia hatua wanauza miili yao, wanajipeleka kwa jamaa ili wakafanikiwe kiuchumi, kimuziki na kadhalika? Kwa nini mpaka mtu anatweza utu wake kwa namna hii ili kuweza kufanikiwa? Shida inakuwa wapi?
Shida iko na shida ni kubwa. Na inawezekana jambo hili limefanyika kwa sababu ya ile dhana ambayo inaendelea siku hizi kwamba watu wengi wanataka mafanikio ya haraka. Nafikiri kuna wakati tuliwahi kupata nafasi ya kuzungumza hapa tukieleza namna ambavyo watu wengi wanatafuta mafanikio ya haraka. Watu kwamba hawataki kufuata ule mchakato wa kupata mafanikio, badala yake watu wanataka kufanikiwa kwa njia au kwa muda mfupi. Hiki ndicho kinachotokea. Sasa tofauti ya namna ambavyo watu wengine wanafanya na hivi na hiki kinachoendelea kwa huyu ambaye anaitwa P Diddy ni kwamba yeye anadili na wale watu ambao tayari wamekwisha kuonyesha nyota ya mafanikio. Nafikiri katika watu ambao ameweza kuwatendea vitendo hivi vya kinyama ni watu wenye majina pia.
Wengine wametoka toka huko Afrika bwana, wana majina makubwa, wasanii wakubwa.
Kwa hiyo ni nini, ni sababu ni nini? Nafikiri ndilo swali lako la msingi kwamba ni kwa nini inatokea kwamba mtu mpaka anaamua kwenda kuuza utu wake au kwenda kuuza mwili wake kwa mtu kama huyu. Ni kwa sababu mtu anapokuwa ameanza kufanikiwa huwa anataka kuendelea kumaintain ile hali ya mafanikio au huwa anataka kupata mafanikio mengine zaidi. Sasa ukizingatia kwamba mtu mwingine amepata mafanikio kwa njia zisizokuwa halali. Unajua kuna watu wengine wanafanikiwa lakini mwingine ameenda kwa mganga, mwingine ametafuta vitu, mwingine ametafuta nyota, amenunua nyota, amefanya. Watu wanafanikiwa kwa njia mbalimbali. Sasa ikiwa mtu amefanikiwa kwa njia hii, halafu akasikia kwamba kuna mtu fulani anaweza akamsaidia kufanikiwa zaidi, ndicho hiki kitakachotokea. Akisikia kuna mtu ambaye akienda akikubali akaenda akampa mwili wake anaweza kumsaidia kufanikiwa zaidi, watu wataenda wengi, na hiki ndicho kinachotokea.
Ungekutana na huyu miongoni mwa watu ambao wanatajwa kwamba alienda kwa P Diddy, na inasemekana kuna msanii mmoja sana nguli kutoka Afrika Mashariki alienda kule nchini Marekani kwa mwaliko wa P Diddy. Wanasema waliingia sijui kwenye kuangalia su movie, ndio story ambazo zinatajwa sana mtandaoni, katika mitandao ya kijamii. Ungepata fursa ya kukutana huyu jamaa ambaye anatajwa na trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye ni miongoni mwa wale ambao wamefanyiwa ubaya ubwela. Kwa Waswahili wanasema, vijana wa kiume wanasema ubaya ubwela, ni amefanyiwa ubaya ambao tweza utu wake, unatweza utu wake kwa kujiuza kwa mwanaume mwingine ili tu basi ainuke kiuchumi na kimafanikio. Ungekutana na huyu jamaa wewe ungemwambia jambo gani?
Bahati mbaya sijamfahamu ni nani. Sasa kama ni
Na bila shaka unafahamu ni msanii nguli sana Afrika Mashariki na Kati.
Basi nashukuru. Sasa kama ningepata nafasi ya kukutana naye kabla hajaenda kabla hajaenda, ningemshauri asiende, kwa sababu mafanikio anayoyatafuta, mimi sidhani kama mtu anaweza akawa msanii maarufu labda Afrika Mashariki na Kati halafu akawa hana mafanikio. Kwa hiyo nikikutana naye, ningekutana naye kabla hajaenda, ningemwambia asiende, na nikikutana naye baada ya kwenda ningempa pole na kumwambia asiende.
Kuna mwingine ametokea kule Nigeria, na yeye anatajwa kwamba alienda kule kwa huyu bwana P Diddy. Mtazamaji wa Mnyasa Media, P Diddy ni mtu hatari sana kwa kule Marekani kutokana na vyanzo mbalimbali vya habari na majarida tofauti anavyomuelezea P Diddy kutokana na tuhuma ambazo anatuhumiwa nazo juu ya swala zima la unyanyasaji wa kingono hasa kwa wanaume wenzie, jambo ambalo wengi wameshangaa kwa nini mpaka P Diddy anafikia hatua hiyo ya kuwafanyia wenzake kitu kile ambacho kinatweza utu wao, jambo ambalo wengi hawakudhania. Inasemekana mpaka watu maarufu wamo wakubwa vigogo walienda kwa P Diddy.
Inawezekana huyu mtu ana nguvu nyingine anayoitumia huyu mtu. Inawezekana sio ile tu kwamba kwa watu mafanikio. Kwa hiyo hapo nafikiri kati ya mambo ambayo yanapaswa kufanyiwa kazi ni kujua kwamba huyu mtu nini kiko nyuma yake ambacho kinamfanya kwamba aweze kufanikiwa kuwapata watu wenye nguvu, watu maarufu, watu wenye nafasi katika mabara mbalimbali.
Kuna siri imefichuka, nikukatishe. Kuna siri imefichuka kutoka kwa msanii mwingine nguli nchini Marekani ambaye anaitwa Kanye West. Kanye West amesema kwamba yule bwana anatumiwa na nguvu ya Illuminati. Illuminati manake ni imani za siri ambazo wengi wanaamini zinatoka kwenye mfumo wa nguvu za giza. Kwamba yeye anasema akisha kufanyia hicho kitendo basi bila shaka utapata fedha, utapata kila kitu. Yeye amemtaja, amemtuhumu huyu P Diddy kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanatumiwa na Illuminati kuhakikisha kwamba wana wa control watu, na alisema kwamba ukishafanywa kile kitendo basi wewe unainuka kimafanikio. Kama ni mwanamuziki basi unakuwa na nyota ya ajabu sana, unapendwa na nyimbo zako zinatembea. Na wewe kama basi una biashara za kiuchumi, labda unafanya biashara nini, mwanasiasa na kadhalika, basi wewe mambo yako yananyoka. Na alisema kwamba yeye binafsi Kanye West alikataa kutumiwa na hao watu, akimtuhumu P Diddy ni miongoni mwa watu ambao wanafanyiwa hivyo. Sasa mimi najiuliza swali, kwa nini wewe una uchumi, wewe ni mwanasiasa, wewe ni mwanamuziki, umefanikiwa, watu wanakujua, kwa nini unaenda tena kule ukafikia hatua hiyo tena?
Hiki ndicho ambacho nimetoka kusema hapa kwamba inawezekana huyu mtu iko nguvu iko nyuma yake, na kama imesadikika hivyo kwamba anatumiwa na hii nguvu ya Illuminati, inawezekana ni kweli, kwa sababu si jambo rahisi kwamba mtu ambaye tayari amefanikiwa, ana uwekezaji mkubwa, amefanikiwa, amefanya kazi, labda ni msanii au ni mwanasiasa, jina lake limekuwa ni jina kubwa, alafu aende tena akatweze utu wake, ni kitu ambacho si rahisi sana kufanyika. Inawezekana huyu mtu iko nguvu ambayo iko nyuma yake. Sasa hapa unajua, linapokuja swala la nguvu ambazo zina misingi au zinafanya kazi au operation zake ni katika ulimwengu wa giza. Hapa nguvu ya dola inaweza isifue dafu inapotaka kushughulika na jambo kama hilo. Hapo ni lazima sasa sisi watu ambao tunamjua Mungu, watu ambao tumemwamini Kristo, tuweze kusimama kwenye nafasi kuomba ili kwamba hii nguvu inayotenda kazi katika kuwaharibu watu, kuharibu vizazi, kupotosha watu iweze kushindwa kuendelea kufanya kazi, kwa sababu hakuna namna nyingine inayoweza kusaidia ikiwa kweli huyu mtu anayejulikana kama P Diddy anafanya kazi kwa nguvu hizi ambazo ni nguvu za giza.
Kuna mchungaji mmoja hapa nchini, sitaki nimtaje jina lake, yeye amejitokeza, amezungumza kwamba akina P Diddy wako wengi sana, hasa anasema kila nchi kuna mtu anaitwa P Diddy. Yaani akina P Diddy, yani wenye tabia kama za akina P Diddy wako kila nchi, ambao wao kazi yao ni hiyo ya kuwafanyia watu vile ili watu waweze kuinuka kiuchumi. Hili jambo unaweza kukubaliana naye?
Siwezi kusema ndio au hapana kwa sababu sijafuatilia, lakini mara nyingi tumekuwa tukisikia na tumekuwa mambo haya pia yameandikwa pia katika maandiko kwamba watu wa namna hii wapo, na ukifuatilia hata kipindi kile Sodoma na Gomora inaangamizwa, ni mambo kama haya ndio yalikuwa yanatendeka, kwa sababu ilifika hatua watu walikuwa wanafanya uzinzi na uasherati mpaka kwa watu wa jinsia moja, na ndio maana utakuta Mungu aliamua kuiangamiza ile Sodoma na Gomora. Kwa hiyo vitu hivi vipo, huwa vinafanyika, huwa vinaendelea. Mimi naweza nisiwe na takwimu leo, lakini hiyo haimaanishi kwamba mambo hayo hayafanyiki. Kwa hiyo ndio maana ninasema msisitizo wangu unabakia kuwa pale pale kwamba sisi watumishi wa Mungu tufanye kazi ya Mungu.
Tuhubiri Injili. Mtu akijua kweli, akajua kweli ya neno la Mungu na kile ambacho Mungu anataka watu waweze kufanya, manake hawezi kukubaliana na mtu ambaye anamwambia kwamba njoo mimi nikuingilie kinyume na maumbile alafu uweze kupata mafanikio. Huyu mtu hatakubaliana kwa sababu atajua kwamba neno la Mungu linakataa, lakini atajua pia kwamba mafanikio ya kweli ni yale mafanikio yanayokuja kwa njia halali.
Ingetokea umepata fursa ya kukutana na P Diddy akiwa selo, akiwa amekamatwa kwenye mamlaka zile za Kimarekani. Umepata fursa ya kukutana na P Diddy moja kwa moja, ungemwambia jambo gani P Diddy?
Kwanza ningempa pole kwa mambo yote ambayo anaendelea nayo, ikiwa ni pamoja na kwa hayo yanayozungumzwa kwamba anatweza utu wa watu. Ningeweza kumpa pole pia kwa ajili ya kukamatwa na kuweka katika kutiwa nguvuni. Hiyo ingekuwa jambo langu la kwanza. Lakini jambo langu la pili, ningemuonyesha ukweli wa neno la Mungu na vile Mungu ambavyo anataka watu waishi, na ikimpendeza Mungu aweze kugeuka, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba mtu akitubu anasamehewa. Kwa hiyo naamini kwamba hayo ndiyo angekuwa mambo yangu makubwa sana kuzungumza naye,
Kwa hiyo P Diddy ungemwambia atubu.
tubu, kwa sababu sasa hilo linawezekana, kwa sababu ukisoma katika maandiko anasema kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu.
Hivi anaweza kukubali kutubu?
Kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Kwa hiyo ikiwa ni wakati wake, maana maandiko pia anasema kila jambo na wakati wake. Ikiwa ni wakati wake wa yeye kugeuka, basi anaweza akatubu.
Swali la uchokozi, kwa nini P Diddy?
Nafikiri unajua adui anafanya kazi. Kwa hiyo kwa nini P Diddy? Ni kwa sababu amekubali kuingia kwenye reli na sasa anatumika.
Kwa nini P Diddy? Mchungaji anasema ni kwa sababu P Diddy amekubali kuingia kwenye reli na kukubali kutumika. Anatumika kwa maslahi gani? Wewe na mimi hatujui. Neno la mwisho kwa watazamaji wa Mnyasa Media ambao wanakutazama hapa moja kwa moja.
Neno langu la mwisho, taarifa hizi kuhusiana na huyu mtu zinaendelea na zinaendelea kutrend. Kitu ambacho mimi ningependa niongee na wewe mtazamaji wa Mnyasa Media ni kwamba hizi taarifa zisikie na uzichukulie negative, usizichukue na kukubaliana na kile kinachoendelea, halafu nawe kaingia katika mkondo huo, utakuwa umepotea.
Nitoe na miangalizo hapo hapo, kuna baadhi ya watu wanasema ningekutana na P Diddy kwa maisha ya magumu, na mimi ningekubali. Bwana, hiyo issue mbaya sana, issue mbaya kabisa ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media. Haitakiwi hata kidogo kutweza utu wako kwa sababu ya fedha. Hata ungepewa bilioni 5 au bilioni 10, hata bilioni 100, utu wako ni muhimu sana, kwa sababu wewe ni binadamu uliyekamilika, unaongozwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hapa duniani, kwa sababu wewe na P Diddy wote mliumbwa na Mungu huyo huyo mmoja. Kesho kama una leo, basi kesho Mungu atakupa. Leo P Diddy kapata, anakutumia pesa zake kwa ajili ya mambo mengine, basi wewe vumilia, pambana, hakikisha kwamba unamheshimu Mwenyezi Mungu ili kesho na wewe uwe mtu mwenye uchumi mkubwa bila kutumia njia ambazo wengine wanazitumia kwenda kwa P Diddy. Shukrani sana mchungaji.
Asante sana.